Kabisa, kibao kitamu tena zaidi hapo hivyo, anakwenda kwa jina King Chi, inakuwa noma tena zaidi. King Chi, Kitu kibao chaitwaje?
Yeah. Inaitwa Tocha.
Tocha.
Yeah.
Nilikuwa nadhani ati mimi ndo nasikia vibaya, isikuwe ni tosha, lakini mimi nasema tocha.
Unasikia nini?
Kwa hivyo ni tocha ya kuteseka.
Tocha. Ile tocha ile ya kuteswa ile.
Na mbona ukai kama mtu ambaye ameteseka wewe?
Unajua kitu cha kwanza, unajua sasa unaona hiyo nyimbo maudhui yake ni ile wakati ule nitasema vipi maskani, yani upo wewe na mpenzi wako labda, unaona. So hapa hivi sina mpenzi wangu, sasa nitaka vipi kuteseka nikiwa na yeye? Sasa ndo unasikia yale mateso yale ya mapenzi yale nini. Unajua kuna mateso ya mapenzi lakini ni raha kabisa.
Hiyo ni mandhari. Hiyo ni mandhari. Mahali ambako uko wewe na mpenzi mmetulia, mnaongeleshana, hiyo ni mandhari.
Kabisa.
Maudhui sasa ni kile ambacho wimbo unaongelelea ama ule ujumbe wa juu ambao ni mapenzi na kutulia na kubarizi.
Kabisa.
Na tocha inaingilia wapi?
Tocha inaendelea?
Tocha sasa inaingilia wapi? Ni wapi hapo unafika unateseka?
Oh, tocha. Tocha naweza kusema unaona sawa, tuseme hiyo idea ya nyimbo inaonyesha kuwa ni msichana ni mrembo. So yani vile like ameumbika anakusumbua yani, so kiakili, so kinini, yani anakusumbua yani anakupa msumbuko sasa sana.
Ukweli, ukikosa kumuona kuumia nako unapata kuumia.
Kabisa.
Ukweli kabisa. Sasa wanakuita King Chi. Mbona King Chi?
King Chi. Naweza kusema naitwa Chigodi.
Na jina halisi ni lipi? Kwa hivyo Chi ni ile Chi.
Chi, naweza kusema Chi imetokana na hiyo Chigodi, ambao ni jina yangu ya kwanza Chigodi.
Chigodi. Kwa sababu hadi Tai Chi nilisikia ni Chimbi Titi, nikasikia pia kuna Chi mwingine, Chi Mano. Lazima tukisema Chi tunaweka tofauti ndio tupate kujua Chi ni ya nini.
Kweli kweli. Oh, Chi lakini nimekopa hiyo jina kutoka kwa Wachina wenyewe unaona. Sababu hiyo ni jina ya Kichina na Chi.
Inamaanisha muziki wako si original?
As in
Wanasema China kuna photocopy mingi.
mziki wangu ni origi. So wa Kichina. Na hiyo ni jina tu ndio yenye nimechukua Chi from China, ikiwa China maanisha God of Energy. So like nikaichukua hiyo Chi, so kwamba mimi ndo God of Energy, but kuna kabisa hivyo.
Oh, ile Chi, ile nguvu naiona sasa. Na King walikuita?
Yeah, King ni jina langu, yani mimi ni king tu yani.
Kweli kabisa, kila mtu akubali. Kama wewe ni king, wewe ni king. Kama wengine ni MCA, akubali yeye ni MCA.
Kweli. Yeye ni MCA, na kama alishindwa MCA si MCA akubali, yeye si MCA.
Kama mwingine ni MP, yeye ni mshindwa. Si kile kitu tena. Lakini sasa kuna king wa ngapi?
Kabisa.
Sasa king mko wangapi? Kuna King Kaka, King Kalala, King Chi. Making mnaongezeka.
Mwingine ni nani?
Hamwezi shikana mchague mmoja kama vile ambavyo wanafanya pale hivyo katika Game of Thrones. Wanachagua mmoja.
Au king wengine wanafaa wakae wasimamishe tu mimi tu sasa.
Wapee viti. Kweli kabisa. Ukaanza lini mziki na nini kikakusuta kuanza mziki?
Naweza kusema ushawishi mkubwa ilikuwa tu kipaji changu mimi mwenyewe, unajua.
Kikakusukuma.
Hiyo tu yani ile yani passion tu ya kuwa unapenda
Kwa kimombo wanasema calling.
kabisa. So ilikuwa tu hivyo, nikaona tu mwenyewe yani nazama tu yani katika huo muziki hivyo, yani nikiwa nimeupenda nimeuaminia.
Kweli. Unaona kama hili jambo la watu kusema kwamba ni calling ama ni wito kutoka kwa Mungu ni jambo ambalo watu wanachukulia mzaha mzaha sana ama serious sana, ama ni kwa nini utapata mtu kama vile kiongozi wa chama cha Agano Party ambaye ni askofu, na alisema kwamba ni wito wa Mungu awe rais, lakini alipata asilimia 0.22. Je, hii wito ama calling, tunafaa tuchukulie na mtazamo upi?
Sijui nitaongelea vipi kuhusu huo wito wa bwana askofu.
Ongelelea wako kwa sababu hadi yako unasema ni calling imekusukuma.
Acha niongelee. Naweza kusema kuna unajua mtu kuna venye unaweza fikiria labda ni calling hiyo, labda si calling, labda tu unapoteza time, unaona? Ukafikiria ni calling, unaona? Lakini upande wangu mimi naweza kusema Yani ni kitu tu yani imenipeleka tu yani yenyewe. So mimi naweza sema tu pia ni calling, sababu tu yani imenipeleka tu yenyewe, yani mimi napenda tu muziki yani tu mimi mwenyewe.
Mhm. Mhm. Ukweli.
Kila kitu ni muziki yani.
Au kwa basi umetueleza ukaanza lini sasa professionally kusema kwamba kutoka leo mimi naimba na nafanya huu muziki wangu uwe kazi yangu ama mahali naweza pata riziki.
2020.
Mhm.
Yeah, nilianza 2020 rasmi.
2020 kabla ya corona ama baada ya corona?
Ilikuwa kabla, sababu kulikuwa tayari na kazi zingine nimezirecord mwaka uliopita 2019 yake kulikuwa na kazi tayari nimeshaanza nazo.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Kuna zile ambazo ni collab umeshafanya na watu.
Nimefanya collabo.
Mhm.
Zingine hazikufanikiwa kutoka, though tuko katika mipangilio ya kuona kama tunaweza kuzikusanya zote tuziweke kwa album moja tuziachilie.
Mhm. Mhm. Shida ni video ama nini haijafanya?
Shida naweza kusema ni wakati, alafu pia na makubaliano.
Mhm.
Unajua nilikuwa nimefanya kazi na msanii mwingine wa Tanzania, lakini ni kama ni makubaliano bado hayajasimama vizuri, unaona.
Mhm. Mhm. Mtanzania anataka alipwe shilingi milioni 50. Wewe unasikia unaona kama ni pesa mingi.
Hiyo
Unaponamuuliza pesa ngapi za Kenya hizi, kwa sababu inaweza kuwa ni 2,000 zinafanya atoe lile joto la kukataa kolabo. Lakini pia wasanii wengine hukuwa na madaha, mnaweza kubaliana mfanye kolabo alafu afike mahali ya kugeuke.
Kweli.
Kwa sababu nilikuwa nauliza vile ni iwapo ni maswala ya pengine video hazitoki kisa hela ama bei iko juu zaidi, unaweza watafuta kampuni kama vile Kinai Media, kwa sababu pale zile rates zao ni affordable kwa kila msanii, kwa sababu na ni video safi safi.
Kweli.
Sijui kama unamfahamu watu kama vile Ward Baba na Apesi. Hao ni watu ambao wamepitia pale katika Ikinai Media na video ni safi tena zaidi. Unaweza ukifika kule upate kuangalia angalia. Huku tukiendelea na mdahalo huu wetu, je, unaweza waambia watu watazamaji mahali ambapo unapatikana katika mitandao ya kijamii, ndo tukiendelea na wao wanaingia wanakuangalia angalia pale.
Oh, oh, sawa, mi natumia King Chi kila mahali. Ukitafuta tu King Chi kama ni mitandao ya kustream nyimbo zangu ni King Chi kila mahali katika kila mahali Spotify, Boomplay, kama ni Apple Music, Deezer, kila mahali.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo uko hadi Spotify. Mhm. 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 Mhm.
Natumia King Chi na katika mitandao hii ya kijamii Instagram ni King Chi Official, Facebook niko na page King Chi Official, Twitter King Chi Official, King Chi Official na pia TikTok King Chi Official hivyo hivyo.
Mhm. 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 Uko hadi Twitter. Mhm. Mhm. YouTube ni King Chi.
King Chi kabisa.
Nasikia Maina na kina dada wakicheka kuhusu lili swala la TikTok.
Mm,
Wale ni watu ambao wamejaa ile kasumba ya kiume ya kwamba sisi kama wanaume hatufai kuwa pale hivyo katika TikTok na maswala kama hayo.
mm, mm, mm. Eh,
Je, usanii wasanii wengi wamekuwa wakilia haulipi.
mm,
Ni katika wakati upi breakthrough yako ya usanii uliona, he, mahali nimefika, huu usanii ni kama unaniendeleza vizuri kimfuko, ama bado
mm. Kiukweli mi naweza kusema labda mwaka huu yani.
mwaka huu ndo umeanza kuingiza pesa? Kwa sababu naangalia hadi saa ulionayo hii inatoka kule Jumuiya ya Madola.
Mwaka huu kidogo ndo naona kuna hii. Naweza kusema mwaka huu sababu nilipoanza yani unajua mziki ndio inachukua time.
Mhm.
So kukusanya yani fan base ikiwa sasa ni fan base yenye itakuwa ni inakustreamia tu yani watu yani wanakusikiliza kila mara unaona.
Mhm. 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 Mhm.
Naweza kusema sasa hii ndo at least naona kuna utofauti na venye nilianza.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo mahali huko hauko hapo.
Kabisa. Yeah.
Wanasema wahenga, hata jiwe ukilirusha halitabaki hapo, lazima litasonga hatua mbele, jambo ambalo unafaa uelewe wewe kama msanii na wasanii wale wengine, kwamba ukianzisha kitu kama ni wito, vile ambavyo ulisema, ufai ufike mahali uanze kusema mimi vile kunaendelea ni kama nitaachana.
Yeah, siko hapo. Yeah, kabisa. Mm. Naam.
Kweli kabisa. Mwaka huu natupangia project zipi tukimalizia,
Mwaka huu niliko
na ni zipi ambazo ziko jikoni, pengine kuna kolabo, ni kibao kipi unasukuma?
sahii nipo na kazi mbili zenye nilikuwa nimetoa, nasubiri pia niachilie video za hizo video mbili sababu nilisha shoot, nimeshamalizana na kushoot.
Mhm. Mhm. Ni kulaunch tu.
So Bado tu kulaunch na kusukuma hizo, alafu baada ya hapo hivyo niko na kazi, niko na collabo.
Mhm. Mhm.
Hiyo ndo kitu next yenye nafikiria kwanza niachilie na Mkenya tu Mo Katima.
Na Mkenya ama Mtanzania? Mhm. Mhm.
Tuko na kazi, so nitaachilia na yeye alafu tuone baada hizo tunafanya nini.
Kwa hivyo baadhi ya kibao ambacho unasukuma kwa sasa ni kipi? Kwa sababu ningetaka umalizie na kibao kimoja kinoma hapa.
Kwa sasa ni I love you kabisa.
I love you. Na kile ni kibao ambacho umemwandikia mwanadada mahali unamsuka sana.
Sana sana.
Amerix anasema muache hiyo tabia, msiimbie hawa kina dada kuambia vile mnawapenda. Inaonekana ni kama mna simpu.
Unajua wasichana ni kama malaika bana.
Ehe. Mhm.
Wale ni lazima yani ni kama nitasema ni kama malkia.
Mhm. Mhm.
Lazima wabembelezwe, wapewe maneno mazuri wale kabisa.
Mhm. Yaani hicho ni kitu ambacho wameandikiwa kwao. Kina dada, maisha ni soft life. Yani lazima tuwabembeleze ndo mtupende. Sidhani nafaa kwa hivyo. Biblia kuna mahali ikuandika kitu fulani ya kwamba mapenzi ni kupendana, maswala kama haya. Sasa unaona hapa katika Sebule, makala ya TBT kila wakati lazima kila mgeni akija atuhamasishe tufurahie.
Naam.
Hicho pia ni kipengele, jina lake ni hicho. Kitu ambacho unafanya pale ni kutupatia methali moja murwa, alafu maana na matumizi yake. Inaweza kuwa matumizi na maana ni katika maisha yako ama maisha ya wengine, unaweza tumia kama wosia. Sasa wakati ni wako, utupe methali moja, maana na matumizi, kisha shout out zako za mwisho.
Okay, sawa. Methali yangu itakuwa mtafutaji achoki, akichoka ameshapata.
Atafutaye hachoki, akichoka kabisa.
Achoki ameshapata. So maana yake ni kuwa ni mtu ambaye kwamba yuko na ari ya kutafuta kitu kweli, huwaga anatafuta, yani anakitafuta kwa njia yoyote ile, pasina changamoto zote ambazo kwamba anapitia, huwaga yani anazichallenge, anapita nazo mpaka siku ambapo kwamba atatimiza ule lengo lake ambalo kwamba alikuwa amelipanga. Ndio hivyo yani atakuwa ni ameshakamilisha yani.
Kabisa. Shout outs mbili pekee.
Shout out zangu, sema wasee ni kibao.
Hapana, usiwasikue kibao kwa sababu muda.
Sababu ya time. Okay, acha ni kwanza mtayarishaji wa ngoma zangu, Hashboy.
Wanyoe unipe wale watano. Wanyoe unipe watano, hao watano watafikishia hao wengine.
Yeah. Watafikishia wengine. Yeah, mtayarishaji wa ngoma zangu Hashboy. Yeah, na kakangu mkubwa Beka. Yeah, na familia yangu kwa ujumla na mashabiki wangu wote.
Familia, mzazi yao wote.
Wazazi, familia yangu yote yani.
Unaimbia mapenzi na una mpenzi wewe, nyinyi wasanii.
Tunaimbia watu wengine, unajua msanii kioo cha jamii. Kabisa.
Kweli kabisa, wanasema usanii ni kioo cha jamii, sio lazima kiwe kinamulika yeye.
Ndio.
Mtazamaji, mimi naona nikamilishie kipindi hapa, lakini sitaondoka, wewe ndio utabaki hapa hivi. Nitakuacha na King Chi apate kukupromeshia kibao chake kitamu tena zaidi, kinakwenda kwa jina I Love You. Kwa hakika hata mimi kutoka hapa studioni na kila mtu ambaye amefanikisha makala ya TBT kufanyika hii leo, kwa kuwa mtazamaji, tunakuambia we love you, tunakupenda na kila wakati tunafurahia kila Alhamisi huchoki kuungana nasi katika televisheni hii ya KUTV. Nikiondoka siku ya leo, ningependa tu nikukumbusha kwamba usijali na vile ambavyo maisha yalivyo, usijali na kesho yako, kwa sababu siku hizi mimi wananiita mahindi. Ukiangalia ni kwa sababu nimeunga sana. Kwa hivyo huenda hata wewe ukafanikiwa na iwe shwari tena zaidi. Niite mtoto wa Mariam, Senior Warrant Officer 1 ama Lieutenant Kanali ukipenda. Na katika mitandao ya kijamii unanipata @OjwangMariam. Tusemezane, ikiwa ni Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, kote huko, hata hiyo TikTok. Ojwang Mariam ndo jina langu, na kuacha na King Chi apromoshe kibao kita.